Haleluya, Bwana asifiwe sana. Fresia Mwaura Fremwa. Nimekuja hapa sasa niwaonyeshe ukulima, ukulima kidogo. Watu wanasema mchanga ya Ruiru haiwezi toa kitu. Nimekuja kuwaonyesha hapa ni Ruiru na si ati ni shamba kubwa. Niwaonyeshe hiyo ni ndizi, hiyo ni ndizi imegrow, sijui mtaiona iko hapo, sijui mnaiona vizuri. Hiyo ndizi iko hapo kwa hiyo waya ya stima. Imegrow hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu anasema ya kwamba atakubariki mjini, atakubariki kijijini na mazao yote, hata hiyo inachomoa. Hii ndizi ni ya kupika. Ukiangalia hapo kuna ingine hata kama mtu aweza ona maybe wewe uko na eka 5 za mandizi unashindwa sasa hii nini anatuonyesha. Mimi kwangu nimebarikiwa kwa sababu mazao, Ibrahimu aliambiwa atabarikiwa mahali ataenda. So hata kupanda kitu inatoa ni baraka. Hiyo ni avocado. Sasa ukiangalia hapa, ukiangalia hapa kuna ndizi ilikatwa. Hiyo inaitwa mgomba na ndio ilitoa hiyo ndizi. Nataka kuwaonyesha hata Ruiru kwaweza toka kitu mzuri, ama kwa ka space kako kadogo kaweza toa kitu. Tusonge. Hiyo mti unaona hapo, hapo mbele tunaita guava, guava tree. Tunatarajia itoe matunda. Unaona hapo niko na aloe vera, tuko na kila kitu tumepanda. Hizo ni madizi ya kupika. Hapo kuna kitu inaitwa, watu wengi wanatumia hii jina vibaya, lakini original ya jina inatumika vibaya sana ni hii. Huu mti, huu mmea unaitwa noe. Unaona imepandiwa hapo, ilipandwa moja, lakini ukitazama unaona venye imejaa. Imejaa hapo, imekuja, imepanda hata kwa mti. Hii mti ni ya matunda ya damu, ukitazama hivyo unaona ni ya damu. Sasa hii mti, hii boga ama hii maharagwe inaitwa noe. Ukitazama unaona ina grow, imetoa mazao. Sasa wale wanatumia jina vibaya, original ya hilo neno ni hii. Unaona imezaa, kupanda kitu inazaa hivi inagharimu Mungu. Na nimewaambia imepandwa nini, mbegu moja tu ndio imejaa hapo. Nashukuru Mungu kwa sababu si atatubariki kijijini na mjini, atakubariki ukiwa kwa plot, hata ukipandia kwa gunia. Unaona venye imejaa, ukipandia kwa gunia itamea tu, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe na amesema atakubariki. Ukitazama hapo kuna nini? Kuna papai. Hizo ni papai na ziko karibu. Ukitazama waweza ona kuna moja waweza toa. Kunazo ziko kwa nyumba zimeiva, ndizo hizo. Nishabarikiwa, nashukuru Mungu. Siwezi itwa mtu amelaaniwa. Already nishabarikiwa. Sasa hiyo ndizi tulikata, wacha tuende tuone tutafanyaje. Nimewaonyesha mahali tumekata ndizi. Sasa ndizi yangu ndio hiyo. Ndio hiyo ile tulikata, na hii ndizi ni ya kuiva, si ya kupika. Sasa nataka kuiweka kulinda, inaitagwa aje na Kiswahili, kuiweka iive. Na hii popo nimetoa hapo tu kwa shamba. Ibrahimu kaambiwa aende, na mahali ataenda atabarikiwa, mifugo zake zitabarikiwa, hata shamba yake itabarikiwa, itazaa mazao. So hata mimi, hata kama si ati ni shamba kubwa iko, kuna mazao. Nashukuru Mungu amebariki, amenibariki na uzao wa tumbo yangu, amenibariki na uzao wa shamba yangu kidogo. Ninaweza kula papai, naweza kula, hii ni papai ya mwanaume kwanza. Haya, hii ni papo ya kike na ni very sweet. Haya, umeona ndizi yangu iko hapo na ni big sana. Sasa tulinde, Sasa neno la Mungu linasema ya kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa uendako urudiko, utabarikiwa kijijini. Mimi nimebarikiwa. Waweza ona ni kitu tu nasema, lakini kwangu nimebarikiwa. Waweza panda mti kama huu na ukose kutoa hata kitu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu anaweza mambo yote. Sasa tuiweke ndio iive, na niwaelezee hii ndizi haina dawa, haina chochote. Nimeweka tu borea ya kuku na ni kuku zangu, haina dawa, haina anything. Hata nitakapoiweka iive, hakuna kitu nitaweka ati ndio iive haraka, itaiva tu naturally. So tufanye hiyo kazi pamoja, na wakati itaiva, si tutakula tu pamoja. Karibuni turide. Haleluya. Bwana asifiwe tena, tuko hapa. Ile kitu tunahitaji sasa ndio tutengeneze hiyo, tuweke ndizi ive, tunahitaji hizi zinaitwa magoto na kikwetu. Tunahitaji hizi. Siweki dawa yeyote ninapoweka hizi mandizi ziive. So ninahitaji tu hizo, nahitaji kisu ya kukata na kamba ya kufunga. So nikuje na ndizi yangu ndio tufanye nini? Ndio tuweke hapo, tuweke kama wiki moja, siku tatu hivi nne itakuwa imeiva, si ndio? So tuende step step, tuweke ndizi yetu. Na mimi sijalelewa mahali kuna ndizi, so hata hii ninajifunza. Nimekuwa nikikata na inaiva, so na tunakula. Kwa hivyo kwetu hakukuwa na mandizi. Nimeona mandizi nikiwa hapa kwangu na imenikubali, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni wema wake. Amenifikishia nguvu zake na wema wake, so that ninatoa ndizi kama hiyo kwangu. Nimeona nimepanda noe kwangu, nimepanda papaya, nimepanda guava, niko na miwa, niko na doma, hizo zote sukuma nimepanda, niko na chayote. Ah, nashukuru Mungu, zinanikubali, Mungu anafanya tu ni ananipenda tu kwa njia yake. Kwa hivyo wacha tulinde ndizi. Guoko gwaku kwa ũrĩo nĩkuo kũndiragĩrĩra, kwĩnyihia kũu gwaku nĩkuo kũnenehetie. Wĩ ndũmba yakwa ya ihiga, nĩndakũgatha, magũrũ makwa mekagĩra ihenya ta mathwariga, ũgakĩnginyia kũndũ gwakwa gũtũgĩru. Nĩ kwaramia ũnjaramĩirie ũthiũrũrũ wa makinya makwa, magũrũ makwa magakĩaga gũgĩtirũka. Jehova Ngai wĩ muoyo, wĩ muoyo, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩkuo kũndiragĩrĩra, kwĩnyihia kũu gwaku nĩkuo kũnenehetie. Wĩ ndũmba yakwa ya ihiga nĩndakũgatha, magũrũ makwa mekagĩra ihenya ta mathwariga, ũgakĩnginyia kũndũ gwakwa gũtũgĩru. Nĩ kwaramia ũnjaramĩirie ũthiũrũrũ wa makinya makwa, magũrũ makwa magakĩaga gũgĩtirũka. Jehova Ngai wĩ muoyo, wĩ muoyo, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩkuo kũndiragĩrĩra, kwĩnyihia kũu gwaku nĩkuo kũnenehetie. Wĩ ndũmba yakwa ya ihiga nĩndakũgatha. Nĩngũtiira maitho makwa ndoretie irĩma-inĩ, ĩ ũteithio wakwa ngũrio gũkiuma nakũ? Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova, ũrĩa wombire igũrũ ningĩ akĩũmba thĩ. Nĩngũtiira maitho makwa ndoretie irĩma-inĩ, ĩ ũteithio wakwa ngũrio gũkiuma nakũ? Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova, ũrĩa wombire igũrũ ningĩ akĩũmba thĩ. We ndangĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke, ũcio mũmenyereri wakwa ndangĩhĩtwo nĩ toro. Atũraga menyereire Jehova Ngai. Ĩĩ, nĩngũtiira maitho makwa ndoretie irĩma-inĩ, Kama hizi kwenu ni how much? Wanijua, wanijua Bwana, wanijua, wanijua Bwana, wajua ninayoyahitaji, wajua ninayoyapitia, wanijua, wanijua Bwana, wanijua, wanijua vyema, wajua ninayoyahitaji, wajua ninayoyapitia. Ninapotelekezwa, ninapodhihakiwa, ninapoumizwa, wanifahamu Bwana. Uketie juu kwenye kiti cha enzi, wayaona Baba ninayoyapitia. Ninapotelekezwa, ninapodhihakiwa, ninapoumizwa, wanifahamu Bwana. Uketie juu kwenye kiti cha enzi, wayaona Baba ninayoyapitia. Wajua ninayoyapitia. Jehova Shalom, hilo ni jina lako, nikosapo amani, wanijalia amani, waitwa Rafa, Nisi Mekadishkemu, majina mengi mema yanijaza nguvu mpya. Wanijua, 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 waninayo wajua ninayoyapitia. Jehova Romilo niko nikosapo amani, wanijalia amani, waitwa Rafa, Nisi Mekadishkemu, majina mengi mema yanijaza nguvu mpya. Wanijua, wanijua Bwana, wanijua, wanijua. Si mnaona hata haka kanchini sana bado kako na chakula. Mungu ni mwema, waweza shindwa sasa huyu naye sasa sasa inaitwa nini? Mandizi ni kitu ya kutuonyesha? Yes, kwangu ni kitu kubwa sana kwa sababu imetoka kwangu, sijanunua soko, so ni kitu kubwa kwangu. Na tena siwaonyeshi kwa sababu ati nini, nawaonyesha ndio mjue hakuna mahali Mungu hawezi akakubariki ukiwa. Waweza barikiwa kwa plot, ukipanda kwa gunia waweza barikiwa, ukipanda kwa hata kwa nini, kwa mkebe, Mungu akiamua kukubariki atakubariki. Ukipandia hata wapi, mahali popote pale, Mungu akiamua kukubariki, hakuna mtu atazuia kubarikiwa kwako. Hata wakikulaani utabarikiwa. That's why ninawaonyesha, si ati nawaonyesha ati pengine uko na wewe uko na shamba kubwa sana. Sasa unaweka uko na kubwa sana, kubwa sana. Sasa mimi nakuonyesha mandizi mbili. Sasa naonyesha nini? Ah, ah. Hapa wewe usiangalie na kimwili, angalia na kiroho, uone nguvu za Mungu, uone uwepo wa Mungu, uone Yesu alipokuwa akitembea alienda akapata fig tree na alikuwa na njaa sana. Sasa unaweka ndizi alafu unaweka hizi. Alikuwa na njaa sana, na alipo karibia huo mti aone kama kuna kitu aweza kula, hakupata. Ilibidi alaani huo mti. Sasa kwa nini ni mimi nisiwaonyeshe vile Mungu amenifanyia? Ndizi yangu haiku nini, ilitoa kitu, kumaanisha hata kutoa kitu, kutoa mazao ni kitu ya maana sana. Na mimi kwanza naishukuria kitu ya maana sana kwa sababu kama haingetoa mazao haingekuwa na faida kwangu. Ningeikata Kama huo mti uliolaaniwa na Yesu. Kwa hivyo hata sisi maishani mwetu tunafaa, hata sisi maishani mwetu tunafaa kuzaa mazao, tunafaa kuzaa mazao. Ile kazi Mungu alikuumba ukuje ufanye, unafaa ufanye, uzae mazao, ndio Yesu akikutazama aone uko na mazao, asije akakulaani. Sawa. So nimewaonyesha ndio mjue hata sisi tunafaa kuzaa mazao ndani ya Yesu. Ile kazi Mungu alikuitia ama alikuumba ukuje ufanye hapa duniani, uweze kuzaa mazao, usije ukalaaniwa. Kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo anaporejea, usije ukafanya nini? Ukalaaniwa kwa sababu haukuwa na mazao. Ndio maana nimewaonyesha mjue ya kwamba licha ya kuwa tuko na vitu kama hizi tunapanda zinatoa mazao tunafurahia, hata ndani yetu tunafaa kuzaa mazao ya kumfurahisha Mungu. Mazao yana utu, mazao yenyewe unapozaa hiyo mazao, unapozaa mazao unampendeza Mungu wako, hata kulaani kwa sababu huja nini? Hujazaa mazao. So shamba yangu imetoa hiyo, tutakula na nyinyi. Si tumeweka hiyo. Hii leo ni siku gani? Inachukuanga muda gani kuiva? Sijui, lakini nitawaletea tu hapa, tutafungua na nyinyi na mtaona. Shamba kidogo, mazao mingi. Sasa hapa kwangu hata hatuko wengi, hata mtu akiona ni nini hii inaonyeshana sasa ni kazi amekosa ya kufanya, atumie bandosi zake bure. Kwangu hatuko wengi, hii ni yangu na ya wageni. Mgeni akikuja atapata portion yake. So mbarikiwe sana na ujue kwamba umebarikiwa unapoenda, unaporudi, shamba yako itabarikiwa, tumbo yako itabarikiwa, kazi yako imebarikiwa. Mjini, kijijini, kazi yako imebarikiwa. Kuwa na imani, tumainia Mungu na utapokea kilicho chako. Mbarikiwe sana. Fresia Mwaura Fremoa. Amen.